Katika hafla iliyohudhuriwa na Rais mteule William Ruto, Gavana Johnson Sakaja aliapishwa na kuahidi kuipa Nairobi sura mpya isiyo na matatizo ya miundo msingi wala ukosefu wa ajira kwa vijana.
From Kayole to Lang'ata, Makadara to Dagoretti, throughout the entire span of our 17 sub-counties, 85 wards, Nairobi is full of vibrant culture, inspiration, ambition, energy, and hope. And I have always believed that all we need is a working city, and we will become unstoppable, that we will become a regional and global force. This is what we stand for.
Gavana huyo mwenye umri wa miaka 37 aliibuka mshindi katika ugavana kaunti ya Nairobi baada yake kumbwaga Polycarp Igathe, Rais mteule William Ruto akimtaja kama gavana aliyechaguliwa kimiujiza.
We have come here to witness your inauguration as Governor of Nairobi. I want to say from my family and I, congratulations. From the UDA and Kenya Kwanza family, congratulations. You have made us proud.
Lakini je, Sakaja aliingia vipi katika ulingo wa kisiasa?
And the judiciary's rule is over now that the judge has presented the governor of Nairobi.
Inasemekana kuwa wakati wa kuasisiwa kwa katiba ya mwaka wa 2010, Johnson Sakaja alikuwa kiungo muhimu katika kubuni njia iliyotumiwa kugawanya maeneo bunge nchini Kenya.
And everyone who's been part of this process. I know a lot of Nairobians, millions of Nairobians have been worried and anxious.
Kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2013, Sakaja akiwa na umri wa miaka 26 alisaidia pakubwa katika kubuni TNA ambapo alifanywa mwenyekiti wa chama hicho.
Mnakumbuka 2013, Tuesday the 9th of August, wakati Mwenyezi Mungu alitupatia ushindi, President Uhuru Kenyatta na William Ruto walipiga magoti na wakaomba.
Mwaka huo huo Sakaja aliteuliwa kuwa mbunge mteule katika bunge la kitaifa kupitia chama hicho cha TNA, wadhifa ambao alishikilia hadi wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2017 alipoibuka kuwa seneta wa kaunti ya Nairobi.
Of Nairobi County, a county of order, of dignity.
Na Novemba mwaka wa 2021, Johnson Sakaja alitangaza ari yake ya kuwania ugavana katika kaunti ya Nairobi katika uchaguzi wa mwaka huu wa 2022. Hata hivyo, safari hiyo haijakuwa bila changamoto, kwani nusra akataliwe na tume ya uchaguzi IEBC kugombea kwa misingi kuwa aligushi vyeti vyake vya masomo.
Na mpaka wakakosa maswali ya kuniuliza, wakaniuliza jina yako ni nani?
Lakini pamoja na hayo yote, amenyakua wadhifa wa ugavana kaunti ya Nairobi.
Instruments as administered by the judiciary in accordance with the Constitution.
Na baada ya kuapishwa, Johnson Arthur Sakaja sasa anakuwa gavana wa nne wa kaunti ya Nairobi, huku akiahidi kutekeleza yote aliyoahidi wakati wa kampeni. Victor Wanaswa, Mwanzo TV, Nairobi, Kenya.